Whozu afanyiwe komunio pale uwanja wa Taifa, ameweza. Mwakilishi wa Wachaga, role model wa Wachaga. Jamani, Wachaga, vijana wa Kichaga wako vizuri, hata sisi wadada wa Kichaga.
Wachaga. Hatari. Kama tunaiona Disemba safari hii, safari zile za Moshi. Wachaga wanaenda vifua mbele.
Wachaga tuko vizuri jamani, Wachaga wanawake piga kelele, Wachaga vijana piga kelele jamani.
Damai, Wachaga walikuwa zamani hawapo kwenye hiyo listi ya kuweza.
Siku hizi wanaweza. Whozu tena ndio mshika kibendera jamani, wameweza Wachaga, wameweza na wameweza tena. Mwenyezi Mungu ampe afya njema Whozu, mtoto wao pamoja na Wema Sepetu.
Msepetu.
Yes, na sisi pia tulioko hapa ndio.
Hatari. Utapeleka vizawadi zawadi kutegemea.
Of course lazima. Tena nilikuwa natamani leo hata nikajiselfishe kwenye ile jengo. Najua Wema yuko floor ya 8.
Hospital ya nane. Sio Wema hata chungulia dirishani Wema nikuone.
Lazima. Lazima ya mwana we. Ananyonyesha sasa hivi Wema.
Hatari.
Wema ukimpigia simu sasa hivi apokei kwa wakati. Simu anaiweka silent, anakwambia mtoto atashtuka. Kwani mchezo?
Lakini
Maziwa anakwambia anavaa vile viziba maziwa, maziwa yanachuruzika.
yanachuruzika.
Kwani madogo?
Hatari dama.
Uzazi huu Wema jamani, mjue mtamkosa mtaani. Wema na mtoto wake.
Na vitu
Wema mtoto anambeba mgongoni, wewe uogopi?
wale maswaiba swaiba sasa hivi mara Lulu Diva sijui nani.
Mkae jamani, Lulu Diva.
To.
Hizi hivi habari unazo Lulu Diva? Wema na mtoto wa kiume Lulu Diva.
Lulu Diva ana hali gani Lulu Diva?
Yuko na nani yule msanii?
Sasa
Yule nani anaitwa yule wa WhatsApp?
Zamani sasa zile story kwamba viugomvi ugomvi na Whozu nini walikuwa hawapiki chungu kimoja.
Inabidi wasameheane. Pambe limehamia kwa Wema Sepetu jamani, mambo iko huku.
Whozu kaweza dama.
Mtoto wa taifa Whozu umeweza.
Ila dama ina wewe huna jambo mpaka theater unaletewa taarifa.
Ametetea.
Umefunga CCTV.
Nimeletewa video. Wema ndio kwanza anaulizwa, umemuona mtoto wako? Nikasema hapana, hii video kwa ethics zetu sisi za waandishi wa habari hairuhusiwi kurushwa.
Hairuhusiwi.
I see. Watanzania wamechangamka.
Wamechangamka.
Asanteni kwa kuendelea kunipa habari. Na mimi nawapa wenzangu, tuna share ya shughuli.
Mambo ni moto bwana, taifa limezizima, taifa limeitika. Wema Sepetu.
Wow.
Hatari. Hatimaye baby boy.
Kiukweli tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuletea furaha ya Miss Tanzania mwaka 2006 Wema Sepetu. Wema Sepetu alionekana kukata tamaa kabisa. Wema Sepetu aliona haiwezekani tena yeye kupata mtoto, lakini Mungu amemuonyesha maajabu yake. Na haya ama niseme na hili lisibaki kwa Wema tu, na kwa mwanamke yoyote yule anayejiona hawezi kupata mtoto. Jamani, kwa Mungu hakuna kubwa. Wema leo hii ananyonyesha. Wema yuko ghorofa ya 8 hospitali fulani, sitaki kuitaja. Sasa hivi tunavyoongea ananyonyesha.
Anaonyesha. Kumbe bado yuko hospitali.
Bado yuko hospitali ghorofa ya 8, hiyo hospitali siwezi kuitaja tu, au unahitaji?
Inakuwa sio vizuri pengine ni privacy za mtu.
Sio vizuri eh? Okay. Ghorofa ya 8 hivi ninavyokuambia sasa hivi ananyonyesha.
Ananyonyesha.
Kijana kamzaa mtoto wa kiume. Mtoto handsome vipi? Lips kama za mama yake, sura kama ya baba yake.
Hatari.
Yaani asikwambie mtu, Whozu huyu hapa.
Whozu huyu hapa.
Yaani hatari.
We.
Na hii inatufundisha pia wanawake kukaa na kutulia kwenye mahusiano. Wema ametulia na Whozu, na kilichopatikana ndicho ambacho tumekiona leo mashallah. Na hizi habari zilikuwa zimevuma tangu kipindi cha kampeni.
Na wewe ulikuwa mtu ambaye ulituletea ukatubwagia bwana vikopo haviishi kwenye gari ya Wema Sepetu.
Ndio.
Walimwengu akasema Damai utaumbuka wewe. Yule ateme mate wapi yule? Lakini walimwengu Damai.
Walimwengu ni watu wa kuwazoea.
Mungu kawaumbua.
Asha Kums Matus, sipendi kusema wameumbuliwa, lakini ni mipango ya Mungu. Walimwengu inabidi tuwazoee. Kiukweli nilikuwa mtu wa kwanza kabisa kuleta habari ya kwamba jamani, Miss Tanzania 2006 Wema Sepetu ni mjamzito.
Damai.
Kiukweli nilikuwa mtu wa kwanza kabisa Instagram kuleta hizi habari ya kwamba Wema Sepetu ni mjamzito. Wema Sepetu mwenyewe hakupenda. Walimwengu nao pia baadhi walinipokea vizuri, lakini wengi wao hawakunipokea vizuri. Wema Sepetu alienda mpaka akakanusha.
Kuna kipindi tukaona mpaka andiko kwamba kila siku mimba, kila siku mimba, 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 sijui nimechoka, sijui
Niliona na mimi niliona, lakini mimi nafsi yangu huwa ni nyeupe sana. Sitaki kumjaji mtu kwa jambo ambalo mimi nina uhakika nalo. Mimi sio niliyobeba ile mimba, amebeba Wema, lakini habari nilizozipata mimi nikasema hizi ni za uhakika. Haiwezekani Wema Sepetu atembee na vikopo kampeni, robo kampeni nzima. Nikajua kuna namna, na huku waja walikuwa wamejaa, wanamzonga hazai hazai.
Wanamzunguka,
Mimi naamini
ikatokea mpaka akapewa jina maskini.
ni wakati sasa wa jina la mgumba wa taifa kulifuta kwa Wema Sepetu. Kwa sababu tayari ni mama mtoto wa kiume. Mzazi amezaa kijana wa kiume, na kwa namna hiyo hii likatufundishe kuita ita watu wagumba na kadhalika. Jamani, haya mambo yana mwisho. Na ukimwangalia Wema Sepetu yeye mwenyewe kiukweli kabisa alikwisha kata tamaa, akajiona hatozaa tena.
Yeah. Na akazungumza kabisa, kuna moja ya interview alizungumza kwamba kutokana na umri wangu sijioni kabisa, nishakata tamaa.
Na huu ujumbe usiishie kwa Wema tu, umfikie mwanamke yoyote ambaye anahitaji kupata mtoto na hajapata kwa wakati ule anaotaka.
No,
Jamani, Mungu hashindwi kitu.
no.
Cha msingi ni kutulia na mwanaume mmoja kama alivyofanya Wema kwa Whozu na kuhakikisha kile ambacho kimepatikana ndo kinatakiwa. Mengi yanazungumzwa of course, wengine wanasema jamani, mtoto wa Wema ni mtoto wa AI, mtoto wa Wema sijui mtoto wa nini, wa kupandikiza, mtoto wa...
Wa kupandikiza.
Jamani, naomba niwaambie, mtoto wa Wema ni mtoto wa Wema. Mtoto mdogo mzuri, ana lips kama za mama yake, sura kama ya baba yake. AI inatoka wapi tena?
Hatari. Inatoka wapi?
AI ya wapi?
Walimwengu wanasema bwana, kuanzia sasa hivi sasa itengenezwe cheti rasmi cha kumkabidhi Whozu kama
Whozu inabidi afanyiwe hata komunio pale uwanja wa Taifa. Jambo alilolifanya kijana yule wa Kichaga ni jambo jema, jambo la heri, lakini kwa Whozu sio jambo ugeni kwake nadhani.
ni zito. No.
Tulimuona Tunda, mrembo alimzalisha mtoto mzuri sana Lola, na Whozu ana mapenzi 100% na watoto zake.
Yeah. Yeah.
Ana 100% na watoto zake, anampenda sana Lola. Na naamini kijana huyu ajaye, ambaye amekuja jana jioni, kwa kweli yes, Wema Sepetu amejifungua siku ya jana ya saa 11 mida ya jioni, ya ilikuwa ghorofa la 8, maeneo ya Namanga hapa hapa jijini Dar es Salaam.
Amekuja. Ah, kumbe ilikuwa ni jana jioni eh?
Jamani, Wema Sepetu amekwenda kubadili historia. Majina aliyokuwa anaitwa sasa tunaomba asiitwe tena.
Basi
Jamani, Wema Sepetu sasa hivi anaitwa Mama Nani, Mama Junior, Mama Nani, Mama Heri, Mama Nani.
Junior. Nani Junior? Tunasubiri jina kwa hamu labda.
Jamani, tuache tena, tufute tena yale majina. Sasa hivi tumuite Mama Nani.
Nani? Wakati ulivyo tuanza kutupa taarifa za ujauzito wa Wema, Damai, nataka nifahamu, tulishawahi kupokea simu mara kadhaa labda kutoka kwa Wema au kwa mpenzi wake Whozu?
Aliwahi kunitumia voice notes nyingi nyingi kama 3 au 4. Damai bwana, Damai bwana. Nikaambia Wema niache, mimi nipo kazini. Niache, mimi nipo kazini. Mara kadhaa tumekuwa tukiwasiliana kwa namna maalum na Wema, lakini haswa kuhusiana na kazi yangu. Lakini mara zote nilichokuwa naamini ni kuhakikisha natoa habari ya ukweli. Ya ukweli. Imagine Wema anakwenda kujifungua, mimi napata taarifa. Jamani, anapelekwa theater. Jamani, ndo anaingia hospitalini. Jamani, kwa hiyo mama yake Mama Sepetu anasali na mimi ninasali atoke salama. Whozu anasali Wema atoke salama, jamani, na mimi ninasali atoke salama Wema.
Unasali.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Wema yuko salama, mtoto wake yuko salama, kila kitu kinaendelea vizuri. Wacha tuendelee kuipiga kazi sasa.
Yeah.
Ndio.
Ukimwacha Wema na Whozu, pengine hali ya mama Wema ipoje? Maana pata mjukuu mashallah.
Natamani nizungumze naye na hapana shaka very soon. Naamini furaha alionayo Mama Sepetu ni zaidi yetu sisi. Yule mama alitamani sana kumpata na kumbeba mtoto wa Wema Sepetu. Unajua Wema Sepetu ni mzuanda kwa mama yake. Na mtoto aliyempata Naamini ni furaha kubwa kwa Wema na kwa Mama Sepetu pia, na furaha alionayo yule mama, kama nilivyosema hapo awali, natamani nizungumze naye na Watanzania watamsikia tu Mama Sepetu.
Watamsikia. Na huenda yalishapita, maana mara kadhaa tumeona kwamba Mama Wema ni kama hafurahishwi na uwepo wa mahusiano ya Wema na Whozu na nini.
Ndio.
Walishakaa na yakaisha, na pengine alikubaliana na mahusiano ya mtoto wake kwa Whozu.
Kwenye hili kiukweli kuna wakati Mama Wema alikuwa hapendezewi kwa mahusiano ya Whozu na Wema Sepetu, lakini hapa kati pia nilimhoji akawa ameridhia, akasema bwana, mtoto ameshapenda, mimi sina jinsi mai, basi ukawatakia kila la heri.
Ataweka mbele.
Lakini naamini kwa haya yaliyoendelea na kwa hili lililotokea, yule mama ana furaha iliyo nzito. Na pia niwakumbushe wazazi, huu ni mfano hai, tuwape watoto wetu ruhusa ya kuishi kwenye machaguo yao. Ya Mama Sepetu awali alikunja, lakini naona hapa kati akakunjua. Kwa uthibitisho mimi ninao, yule mama alikunjua roho nyeupe kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kuwatakia kila laheri Whozu, Wema na kijana wao, inapendeza sana.
Kupitia hili, hebu zungumza na wale vijana ambao wapo kwenye mitandao ya kijamii ambao walimpa kila aina ya comment, walimpa kila aina ya maneno Wema Sepetu kutokana na kukosa kwake mtoto, lakini hatimaye bwana baby boy amepatikana. Unaona Pettimani ameanza kuposti zile comment za wale waja kuwakumbusha kwamba kiko wapi.
Nikisema niwakumbushe wale waja, wale ambao walikuwa wakimwambia Wema Sepetu maneno mabaya mabaya, maneno maovu maovu, kwamba ni mgumba, afai, ataishia hivyo hivyo. Jamani, hii dunia tunapita, siku zinasonga mbele, kuna leo na kesho. Kesho ya Wema Sepetu ndio hii hapa, wote tumeiona kwa macho. Kesho yenu je, itakuwaje? Tupunguze ujuaji, tupunguze ujuaji. Ndio maana mimi napendaga kusema mambo yawe kwa ushahidi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.